Na mabadiliko. Tukasema tunalima mbegu, tuna mkataba na hawa jamaa wa kulima mbegu. Kwa tumekubaliana nayo, tumeshafanya mazungumzo na tumeshakubaliana mkataba huo mmoja wa kulima mbegu tumekwishamalizana, tunaendelea na mwaka huu tunategemea kulima hekta ya 750, karibu ekari 2000 za mahindi. Kwa hiyo tumekubaliana mikataba miwili ambayo bado hatujaingia, lakini tunasubiria mashine zifike. Tumeshafanya mazungumzo, tumeshakubaliana, tumeagiza mashine kutoka Uturuki. Hivi zinakuja. Kwa hiyo tumekubaliana mashine zitafungwa hapa kwa sababu tayari tuna umeme. Tuta process mbegu hapa, tutamaliza shughuli zote hapa. Mkataba wa tatu ni kwamba tumewaomba sisi wenyewe tuwe maajenti, kwa sababu zikipita tena zikichepuka kwenye mikono mingine huwezi kujua nini kitaendelea. Kwa hiyo tutakuwa supplier tena sisi wenyewe kwa upande huu wa huku. Kwa hiyo tumeona kidogo litasaidia kwanza kuondoa mbegu feki. Tumekuja kwamba mheshimiwa, sisi tulikuwa tunahitaji mifuko ya mbolea takriban mwaka huu tulikuwa tunahitaji mifuko 11,000 ya mbolea, lakini tumekuja kupewa ruzuku ya mifuko 150 ambayo wala hatukuitumia, tukaamua tuiache kwa sababu tuliona kwamba tulikuwa tumeongea na Yara, lakini baadaye Yara wakatutumia barua ambayo pia niliforward kwa manager kwamba tumenyimwa ruzuku, tunaenda kupata ruzuku ya mifuko 150.
Who is your supplier wako nani?
Sasa katika mifuko 11,000 unapewa 150, tukaona hata tusishughulike nayo tena, tuliiacha. Na tulikuwa wa kwanza kujiandikisha hapa. Na sasa tuna shida moja, udongo wetu kidogo bado una shida.
Kwa hiyo shida yenu ni kupata mbolea ya ruzuku.
Hilo tu mheshimiwa. Mambo
Direct immediate to TFRA, sawa, you approve supplier waletee mbolea wanayohitaji kwa ajili ya seed. Seed ni jambo la muhimu na lazima tuhakikishe tunazalisha mbegu. If someone is investing on seed multiplication, ni lazima tumtunze. Hii nchi bado tuna import mbegu kutoka Zambia. Ni aibu. Sawa, binafsi kilichonileta kikubwa ilikuwa nataka ni ku convince uhame kuzalisha mazao ya chakula, uhamie kuzalisha mbegu, which I see ndio direction mnayo kwenda.
ndio.
We can give you an assurance while you have a contract na private sector, na sisi tutakupa contract kutoka ASA hata ya renewable every year, lakini mkawa na long term contract which will allow you on your business plan kwa ajili ya investment.
Ndio. Hata na wao wanaweza wakaliangalia hili jingine ambalo manake hili tuna hizi mashine zinakuja ni multi crops, kwa maana kwamba tu process hapa. Kama walikuwa na mipango ya kuuza mbegu Rukwa, kwa nini achukue mbegu hapa upeleke Dodoma, Morogoro uka process uturudishie? Zitakwenda bei juu, watu wanashindwa kuzinunua. Tusaidie hawa wakulima wa chini, watu ambao hawana uwezo, maana tukiziprocess hapa zitakuwa bei rahisi.
Kwa hiyo nachoshauri, hamna sababu ya kukaa kumfanya afeel, kwa sababu mnaye mmoja, umenielewa? Lakini nadhani ni vizuri tu ndani ya halmashauri kutengeneza utaratibu, na waheshimiwa wabunge mnasikia kila siku tunalia mbegu, si ndio? Tunalia shida ya mbegu feki na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nadhani I think we took this as a concern, eh?
Yeah, please.
And we will work together on making sure that you get all the necessary certification, because at the beginning of the year you apply from the TOSCI.
Yeah.
If we got an investor ambaye ana interest ya kuwekeza kwenye uzalishaji wa mbegu, as a government tuna role ya kumsupport. Umenielewa jamani? Sijui wenzangu mnalionaje, lakini in reality tuna wajibu wa kufanya nini? Kumsupport. Anawekeza kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Hakuombi serikali ndio niwekee miundombinu ya nini? Ya umwagiliaji, si ndio? Ana invest kwenye equipment. Sisi tuondoe tu hivi vitu vidogo vidogo na tumwashue biashara. Mnanielewa? Lakini kwa hiyo ASA, you should come back to these guys, mtengeneze long term contract badala ya kuhangaika na wakulima wadogo wadogo. Sawa?